Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Philip Mpango amewahakikishia wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga kwamba serikali itaendelea kuwawekea mazingira bora ya kufanyia biashara ili wajikwamue kiuchumi.
Dkt. Mpango ametoa kauli hiyo baada ya kukagua zoezi la usajili wa wafanyabiashara hao linaloendelea katika ofisi za TRA wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiwa katika ofisi za Mamlaka ya Mapato nchini TRA wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo ameshuhudia idadi kubwa ya wafanyabiashara wadogo maarufu machinga, wakiwemo waendesha bodaboda, mamalishe na wauza bidhaa mbalimbali wakiendelea kujisajili ili wapate vitambulisho. Akizungumza na wafanyabiashara hawa, Waziri Mpango amesema lengo la serikali ni kuwawekea wafanyabiashara wadogo utaratibu mzuri ili waendelee kufanya kazi zao za kujenga familia na taifa kwa ujumla bila bughudha.
Lakini mkae mkijua serikali ya awamu ya tano inathamini sana mnachofanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lazima tufike mahali kila Mtanzania achoke na umaskini. Achoke kabisa. Na sisi serikali yenu tufanye kazi ya kuwasaidia kujikwamua badala ya kuwa sisi wenyewe ndio tunawakandamiza. Kumbe ninawashukuru tena kwa niaba ya serikali kwa mwitikio huu, na mtupelekee salamu na kwa wengine wafanya biashara wadogo wadogo wote tujiandikishe.
Dkt. Mpango ameahidi kutatua changamoto ya upungufu wa watumishi na vitendea kazi katika kituo hicho cha uandikishaji ama usajili wa wafanyabiashara wadogo ili kufanikisha kazi hiyo. Kwa upande wao, wafanyabiashara wadogo wameipongeza serikali kwa hatua walioichukua ya kuwatambua rasmi na kuwaingiza katika mfumo wa ulipaji kodi kwa maendeleo ya nchi.
Namshukuru sana rais wetu kwa kutujali sisi kwa awamu yake. Namshukuru sana na tutaendelea pamoja naye kwa ushirikiano. Tuko pamoja naye kwa kila kitu atakachotuambia. Nashukuru.
Wiki iliyopita, yani ungekuja kama size hata nafasi ya msimamo ungekuwa umeikosa. Labda tungeamua tu kwamba bana bosi acha tu asimame, lakini wengi mno. Yani siku hadi siku wanazidi kupungua. Hasa wiki hii ya leo ndo amepungua kidogo.
Wafanyabiashara wameelezea kumuunga mkono Rais John Magufuli katika jitihada zake za kuwaletea wananchi maendeleo na kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi pamoja na kujenga nidhamu ya watumishi wa umma. Ghania Jumbe, TBC.
Naam, asante Ghania Jumbe na